Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Sonia Nicholas. Ni mara nyingine tena nakuletea mtu wa Mungu Nabii Pontien Peter. Kongamano hili ambalo linazungumziwa limekuwa gumzo katika mji wa Mwanza ni kongamano ambalo linaenda kufufua vyote vilivyokufa na kurejesha urejesho kama kanisa linavyoitwa. Kila mtu atarejeshwa kwenye sehemu ya hatima yake ambayo Mungu alimkusudia. Lakini pia kuna mkesha tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka 2025. Title ya mkesha inasema kuwasha nuru, na kwa kuwa tuko na mtu wa Mungu hapa, atatuambia hiyo nuru inaenda kuwashwaje na giza linaenda kuzimwa kwa namna gani. Karibu mtu wa Mungu Nabii Pontien Peter.
Asante sana. Ninakukaribisha pia kwanza. Mimi naitwa Nabii Pontien Peter, ni kiongozi mkuu wa madhabahu ya Uamsho Mpya na Urejesho jijini Mwanza. Tanzania nzima tunafika kwa sababu tuna mitandao ya kijamii ambayo inatupeleka kila mahali ambapo watu wanapatikana. Tumeandaa kongamano kubwa sana la kufunga mwaka 2024 na kufungua mwaka 2025. Tutakuwa tunafanya vitu vikubwa kwenye kongamano hili, lakini zaidi ya yote ile tarehe 31 usiku wake utakuwa una mkesha mkubwa wa nguvu sana ambao utakuwa tunaondoa giza na kuwasha nuru. Tunawasha nuru kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu Mungu alipomuita Musa alimpatia taa yenye vinara saba. Taa ile yenye vinara saba ni agano pia ambalo Mungu amenipa na mimi. Kwa hiyo nitakwenda kuwasha taa ambayo inakuwa ina vinara saba, na tutakapowasha vinara saba tunafungua milango ya ulimwengu wote. Watu wa mji wa Mwanza na Tanzania watawakiwa nuru zao kwa mataifa yote, kwa sababu vinara saba vinasimamia mabara saba ya ulimwengu wote. Kwa hiyo mimi sijapewa huduma ya mkesha huu iishie Mwanza. Nimepewa huduma ya mkesha huu kuvuka mipaka ya mataifa yote, watu waende kwenye viwango vya kimataifa. Nuru inawaka, mtu anaenda kwenye kiwango cha nchi zingine, anakuwa mtu maarufu, anakuwa mtu mkubwa baada ya hiyo taa itakapokuwa imewaka. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo, ufanye hima haraka sana. Hiyo tarehe 31 usikose, njoo taa yako iwake. Watu wengi wamekuwa kwenye giza na mambo mengi yamekuwa yanaharibika, mambo mengi yamekuwa yanakwama kwa sababu giza limetanda kwenye maisha yao. Wanatembea mchana kweupe lakini wako kwenye giza. Utajuaje? Kila unachokijaribu kinashindikana, marafiki zako wamekuacha, ndugu zako hawataki kukuona, ndoa yako haitaki kueleweka, giza limetanda katikati yako. Lakini Mungu alipoanza kuumba akaweka nuru, mambo yote yakaenda sawa sawa. Nami nataka niwashe nuru na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa nakukaribisha, Mungu akubariki sana.
Okay. Mtu wa Mungu umetuelezea vizuri sana, lakini ninaomba utuambie mkesha huo utakuwa unaanza muda gani ili watu waweze kufika?
Mkesha wetu sisi kwa sababu utakuwa umeambatana na mambo mengi makubwa na mazuri, tunatarajia saa 2 kamili za usiku tayari mkesha wetu utakuwa umeanza, na kufikia saa 3:30 mpaka saa 4 tayari watu wa Mungu walioandaliwa kwa ajili ya kunena na mimi nikiwepo, tutakuwa tayari tumesimama madhabahuni. Tutaombea kila mtu kwa mkono, sio tu kutamka neno kule mbali, hapana. Tutatamka ukiwa mbali, tutakuombea ukiwa karibu, na tutakuwekelea mkono na kuondoa lile giza linakuwa linatanda kwenye nyuso za watu na kuondoa vibali. Kila mtu atawekewa mkono. Mkono wangu ukikugusa ni mkono ambao Mungu ameuamini kugusa kila mahali ambapo vitu vimeshindikana na kuwa kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo huo muda wa saa 2 na saa 2, saa 2:30 tayari tutakuwa tunaanza, saa 3:30, saa 4 tumeshasimama, tunafanya mkesha mpaka majogoo, watu wanasema wa duniani, na kesho yake pia tutakuwa tuna ibada ya shukrani kwa ajili ya mwaka mpya kuupokea kama Mungu atakavyokuwa ametujalia.
Asante sana mtu wa Mungu.
Amina sana. Amina.
Unakaribishwa kwenye madhabahu ya Uamsho Mpya na Urejesho hemani hapo ambapo ni Nsumba Center Kiseke PPF.
Naam.
Ukifika pale utakuta hema kubwa la Mungu liko pale kwa ajili ya wewe kuhudumiwa. Nyote mnakaribishwa.
Amen.